Makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ah. Pigia Yesu makofi. Aye, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo, mambo.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo, mambo.
Mambo sawa sawa.
Mambo yote,
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa.
Haya, mpe Yesu makofi ya juu. Makofi, makofi. Hata kama sitakataa tutaimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kila kitu kinatendekanga na jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu leo Moses hayuko, wacha tujue ama tutaimba. Bwana asifiwe.
Amina.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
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 Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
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 Haya, makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hata si.
Ekumenyerera watho wa Ngai.
Kumenyerera
muoyo na ũũgĩ
na irĩkanĩro cia
Mwathani iria arĩkanĩire na. Praise God. Mtu wa keyboard tafadhali toka hapo, hatutaki keyboard. Praise God.
Amen.
Tupige makofi. Eni kumenyerera watho wa Ngai.
Kwa kumenyerera
muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire na atĩ wĩmenyerere ndũgakorwo na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ ndabatairwo nĩ atĩ ratiri ya maya gwĩthima ĩ. Ĩni wĩthime ũmenye kana nĩguo. Araga wĩmenyerere ndũgakorwo. Ĩni
Kũiyũire waganu.
Ĩni athuri mwetirwo itugĩ mũtire maũndũ
Anake metagwo njamba.
nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu mwetirwo ikeno.
Mũkenagie Ngai.
Ĩ na rĩrĩa mũikarĩte thĩ. Ĩni na rĩrĩa mũikarĩte thĩ. Ĩni nĩ wega, nĩ wega.
Makĩria nĩwe
Waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga.
Kĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia ma.
Ĩni na nĩ wanjĩkire wega.
Wanyonia ma.
Ĩni igota nĩ cikare thĩ.
Rega kũrĩma.
Arĩa mũkenagie Ngai mũkenie irĩu, mbura ĩ hakuhĩ kura.
Magetha makinye.
Igũta citigwo au.
Ikue nĩ ng'aragu.
Ĩni igũta citigwo au.
Ikue nĩ ng'aragu.
Ĩni nĩ wega nĩ wega.
Wega makĩria nĩwe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke.
Nĩkĩo ũndirikanaga.
Kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia
Ĩni ti-itherũ twĩna mũrata.
Ũtana tarĩa angĩ.
Nake Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake.
Mũndũ oe.
Ĩni wegeithia mũndũ.
Mwene nĩũmwendete, oya moko na igũrũ ũgoce Jesũ.
Ĩni geithia ũcio ũngĩ.
Nĩũmwendete, oya moko na igũrũ ũgoce Jesũ.
Ĩni geithia ũcio ũngĩ.
Oya moko na igũrũ ũgoce
Ĩgocai Ngai witũ gocai.
Mwathani wa
Mathĩna mathiĩte gũthira.
Twambate na mwĩrĩ wa Roho.
Atĩ gocai.
Gocai Ngai witũ gocai.
Gocai cai Mwathani wa theru.
Mathĩna mathiĩte gũthira.
Twambate na mwĩrĩ wa mũikarage na ngoro theru.
Ũrĩ thĩna-inĩ wa Mwathani.
Kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩ ai mũikarage na ngoro theru.
Ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani.
Kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgo atĩ gocai.
Gocai Ngai witũ gocai.
Gocai.
Mwathani wa theru.
Mathĩna mathiĩte gũthira.
Twambate na mwĩrĩ wa Roho.
Gocai, gocai Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa theru.
Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa
Atĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca.
Ngakũgoca.
Atĩ ndona mũtambũrũko.
Wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca.
Aya, you don't mean it. Munasema ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca. Ona gũte na piano ngakũgoca. You don't mean it. Mean it your God. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca. Ndaikia maitho werũ-inĩ
Ngakũgoca.
Ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ.
Ngakũgoca.
Niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca.
Aikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca.
Atĩ ndona mũtambũrũko
Wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca.
Atĩ mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia kuma tene na tene. Mũrata waku Musa
Nĩ mũira waku Ngai.
neoneire. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca.
Ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca.
Ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca.
Tuamini na tuombe kwa sababu ya neno tukiwa tumesimama hivyo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa fadhili zako zilizo mpya. Asante kwa sababu ni wakati wa kusikia neno lako ambao ni mkate wa uzima. Naomba Roho Mtakatifu akatusaidie, akatufungue masikio ya ndani na macho ya ndani, tukaweze kusikia neno, kulitenda na kufuatilia. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Tunaweza keti, tunaweza keti. Hakim Bishop, Reverend, Lirinda wetu, viongozi wote wa kanisa na washirika wote, Mungu awabariki sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu wa mjambo. Na wasalimu tena mjambo. Kwa majina naitwa Reverend Esther Isaiah. Mimi ndio priest in charge wa Kamuru Church. Na leo ninashukuru kuwa na nyinyi kwa sababu ni siku ya wamama, na mimi ni mama, singekubali kuachwa kule Kamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ningekuja tukutane na wale wamama wengine ili tuone maendeleo ya kanisa yetu. Shoshi, asanti sana. Ulitupea mambo mazuri sana. His Grace Archbishop, ningeomba siku moja kwa hisani yako utupee ruhusa tutengenezewe semina ya wamama Na wazee, tuweze kuongea hiyo mambo ya wamama na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku nzuri ya mwaka mpya. Nafikiri kila mmoja ako na furaha kwa sababu si kawaida kuvuka mwaka mzima, mwaka wa 2025 na ukawa mahara hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mmoja anapaswa kuwa anakuja kwa nyumba ya Mungu mapema, anatoa dhabihu zote zile zinastahili kutolewa, ni kwa sababu Mungu ametuokoa na kifo mwaka jana na sasa tuko mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niguse sasa mambo ya wazee na wamama kidogo. Ningependa kusema mwanaume hakuwa ameumbwa aowe wake wawili, shetani ashindwe. Mwanaume hakuumbwa aowe wanawake wa Wacha niongee kwa sababu leo ni siku ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adamu alitolewa ubavu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na wanawake wawili ujue umeimba mwanamke wa mtu mahali. Shetani ashindwe. Wazee oe. Najua wazee watu hawatakangi kuambiwa ukweli, lakini mimi naambianga watu ukweli. Kama uko na wanawake wawili, ujue uko na mwanamke wa mtu mwingine, uko na ubavu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakumbalia mwanaume kuoa bibi yake akifa. Biblia imekufungua. Na wewe mwanamke, kama uko na wazee wawili, wamama oe, umeimba mzee wa watu. Shetani ashindwe. Mungu alikuwa ametengeneza M plus M. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja. Tukikaa hivyo kanisa inagrow vizuri na inaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si mahubiri ya leo. Mahubiri ya leo iko katika Esther. Tuingie katika kitabu cha Esther na nitakimbia mbio mbio kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweza kusomewa Esther 3, tukaanza mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Esther 3 mstari ni wa 13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwavisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Handazi, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakiri ya andiko ya kupigwa mbio katika kila jimbo likatangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbio huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka, siku ya leo nilikuwa nataka kuongea mambo ya barua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna barua zinaandikangwa nyingi kwa maisha yako. Hata pale zamani wakati hatukuwa na teknolojia, kama ni msichana alikuwa anapenda kijana ama kijana anapenda msichana, alikuwa anamwandikia kabarua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni wakati wa Esteri. Ninaongea mambo ya Esteri kwa sababu leo ni siku ya Queens, leo ni siku ya wamama. Hiyo wakati wa Esteri kukawa na msukasuko kwamba Wayahudi wanataka kumalizwa. Kukawa na adui wa Wayahudi na ndiye Hamani. Hamani akaenda kwa mfalme na akapenya kabisa, kwa sababu alikuwa karibu sana na mfalme. Akaweza kuandikiza barua za kumaliza Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Barua ikaandikwa na ikawekwa siri ya mfalme na ikawa ni hivyo. Sasa Wayahudi wakawa sasa wanangonjewa kuuawa hiyo siku tumeambiwa ya 10 ya mwezi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu ya Malkia Esther, sababu Esther alikuwa amechaguliwa akawa queen, Wakati Vashti alileta kiburi, Bwana Yesu asifiwe. Wanandanda oe, tusilete kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawatakangi kiburi. Na nyinyi wazee msidanganywe muwe kama Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ahasuero alioa Esther akiwa mke wa pili kwa sababu Vashti aliringa, afadhali angemsamehe. Kwa sababu bandara ya hawa Wayahudi kuangamizwa, Esther waliomba wakaangamiza nani? Wakaangamiza hawa watu wa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema wamama tusikue na kiburi, tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wazee msikuwe watu wa murukaruko kama Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikosewa na bibi yako msamee. We unamkoseanga mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Barua zimeandikwa na mambo imemalizika. Na sasa ile kitu inangonjewa ni siku ya kuangamiza Wayahudi. Lakini huyu mwanandanda na ango yake Mordekai wakafikiria kuna jambo moja ambao ugeuza maneno na ndiyo maombi. Wakaindiana na Mordekai, ni story ndefu. Esther aite watu wale walikuwa nyumbani mwake wanamwangalia wafunge siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Wandanda tumewekwa na Mungu kufunga na kuombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuombea mboma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuombea taifa. Wakati Esther walifunga siku 3, mambo ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bandara ya Wayahudi kuuawa, sasa ile barua ilibadilishwa ikawa Wayahudi waue wale walikuwa wanataka kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kuongea siku ya leo, kuna umuhimu wa sisi wanandanda kutafutanga siku, hata kama ni kufunga mara moja, hata kwa miezi 3 tunafunga, tunaombea kanisa, tunaombea wazee, tunaombea watoto, tunaombea taifa, kwa sababu wamama ni waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kinandanda ni waombezi, na wakililia Mungu, Mungu anabadilishanga mambo. Sasa sijui huu mwaka barua zimeandikwa, kila mtu ameandikiwa yake tofauti. Wale walikuwa wameandikiwa kuangamizwa, wewe sijui kama umeandikiwa ukaambiwa mboma yako haitasimama huu mwaka. Labda shetani amekuandikia akasema huu mwaka hautamaliza. Labda shetani ameandika akasema mzee wako hatakuwa huu mwaka, shetani ashindwe. Shetani anaandikanga barua kwetu kila wakati. Sasa ni wakati wa kusimama huu mwaka na kuomba na kubadilisha maneno ya ile barua ambayo imeandikwa kwa mboma yako, barua ile imeandikwa kwa watoto wako, barua ile imeandikwa kwa kanisa. Kama sasa ninaona huu mwaka shetani aliandika barua watu wakunjange kanisa saa 6, shetani ashindwe. Kanisa oe, si kawaida kukunja kanisa saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka iwe shetani amekaa chini akafanya nini? Akaandika barua. Shetani ameandika barua kwa kanisa zetu za NICA, tuumbiriange viti. Shetani ashindwe. Shetani ameandika barua huu mwaka, wazee walewe kabisa, wengine wagonjeke maini wakuve kwa sababu ya pombe. Shetani ashindwe. Shetani ameandika barua wamama wasitii wazazi, watoto wasitii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe na shetani ashindwe. Kuna barua nyingi huu mwaka tumeandikiwa, na sasa hizo barua sisi ndio tuko na nguvu ya kuzibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe ile hati ambayo imewekwa muhuri, tubadilishe ile hati ambayo shetani ameandika kwa kanisa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa za NICA zinaanzanga saa 4. Kama unanisikia inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Oe. Kanisa zetu zote zinaanzanga saa 4 kamili. Ukiona uko saa 4 nyumbani, ujue umeandikiwa barua, uombe uikatae. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri huu mwaka tuwe watu wa kufika kwa kanisa mapema, tuwe watu wa kupenda wake zetu, kwa sababu kazi ya wazee ni kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanakuanga na mizigo mizito, upendo unapunguka.
Wengine wako na mimba ni wajawazito, wengine wako na watoto wanataka kuwapikia, wanawavulia nguo. Unakuta hata roho ya kupenda haiko, lakini sasa nyinyi ndio mlipewa roho ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka wazee, pendeni wake zenu. Huu mwaka na nyinyi wa mama mkipendwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka muombee wazee wawe watu wakunja kanisa, wote kanisa inajaa. Tuombee watoto wetu, tutangaze hawatakufa huu mwaka, tutangaze wazee wetu hawatakufa huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa mabadiliko. Huu ni mwaka ambao utakuwa na baraka nyingi kama tutaomba, kama tutatii neno la Mungu. Huu mwaka kila mtu atasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kama tutatii neno la Mungu, tutoe zaka zetu vizuri. Ni kwa sababu shetani aliandika watu wakurange tithe. Shetani ashindwe. Barua ziliandikwa. Kutoa tithe ni upuzi, utapungukiwa. Huu ni mwaka wa ukatae hiyo barua ambayo iliandikwa na shetani, uandike barua ingine mpya. Huu ni mwaka wa kukanzo barua ile ilisema ndoa yako itavunjika. Huu ni mwaka wa kukanzo barua ile ilisema tutakufa na kansa, tutakufa na magonjwa ya sukari. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa kukanzo ile barua, alafu tuombe damu ya Yesu, tuandike barua zingine mpya na tuweke siri ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia, tusome Colossians. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huu ni mwaka wa kukataa makusudio yote ya shetani. Huu ni mwaka wa kukataa vita kwa kanisa zetu. Kwani watu wanakanga wakipigana miaka yote. Kanisa zinahitaji amani, kanisa zinahitaji upendo, kanisa zinahitaji umoja ili tuendelee. Huu ni mwaka wa kuombea wale wagonjwa kwa taifa na wale ambao wamelazwa hospitali. Wale wako na kansa tuwaombee wapone. Wale wako na sukari tuwaombee wapone. Huu ni mwaka ambao hakutakufa mtu kwa kanisa na ugonjwa, tukinyenyekea na tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Amfule umefika. Nisomee.
Colossians 2:14.
Yes.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo, akaigomea ani.
Endelea.
Kisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya mkongo
Wake.
ujasiri wake, akasema katika msalaba huo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia akisha kuivuta ile hati ilikuwa imeandikwa. Kwa hivyo huu mwaka kuna hati nyingi ambazo zimeandikwa na shetani, zingine zimeandikwa na warogi, zingine zimeandikwa na Baraki na Balaamu, kwa sababu labda ameinulia wengine wetu madhabahu. Zingine zimeandikwa na maadui kama vile Mordekai alikuwa, Hamani alikuwa adui wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hati nyingi zimeandikwa huu mwaka. Shetani ameandika wengine hawatafika April ama hawatafika March. Lakini sasa Yesu anatuambia, maneno la Mungu linatuambia akisha kuvuta zile hati ambazo zilikuwa na uadui kwa hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati kanisa wa kuamuka na kuomba na kuambia shetani zile hati ameandika zilivutwa, zile hati ameandika Yesu alizigongomea kwa msalaba na akazichekelea, akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Kina dada ni wakati wa kuamuka kuomba. Kina dada ni wakati wa kuombea wazee. Kina dada ni wakati wa kuombea kanisa zetu zisimame. Kina ndugu ni wakati wa kuangalia mboma zetu. Wana youth ni wakati wa kuamuka mapema. Mnakuja kwa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nilifika hapa saa 3 na nilikuta kijana mmoja Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wenyu kuomba na kufunguliwa minyororo, mkivuta zile hati shetani ameandika kwa kanisa za kuturudisha nyuma. Ni wakati wa kusimama imara ili tuendelee kushinda ile hati imeandikwa na shetani. Ni kwa sababu Yesu alishinda kwa msalaba kwa damu yake, akaichekelea, akaifanya kuwa mkogo kwa hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kucheka baraka zetu mwaka. Ni wakati wa kukataa makusudio ya shetani. Ni wakati wa kuharibu ngome za shetani na mipango ya shetani. Huu mwaka ni mwaka ambao utakuwa na uponyaji tukitafuta uso wa Mungu. Huu ni mwaka ambao ndoa zitasimama tukitafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka ambao utakuwa na baraka na mafanikio, lakini kwa wale watatii Mungu na waombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa zile hati zote ziliandikwa, ile laana ilinenwa na mababu, ile laana ilinenwa na wale wako kwa kaburi, Mungu aligongomea kwa msalaba. Kwa hivyo ambianga shetani aende kwa msalaba, akandai Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo shetani anakundai kwako, ile hati ambayo shetani anakustaki nayo, mwambiange iligongomewa kwa msalaba na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simameni na miguu yenu. You are Alpha.
We worship you. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Alpha
and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Haleluya, wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu.
Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mbele yetu tuko na mkate na divai. Yesu mwenyewe alipozibariki alisema, na muwe mnafanya hivi wakati wowote mkutanikapo